Sawa. Pengine labda mpaka sasa hivi hali ikoje? Labda ungetuambia tuanzie hapa kwanza.
Hali bado ni tete, hali ni tete kwa sababu madereva kwa jumla wamechoka, wamechoshwa na adha ambazo wanakutana nazo kwa wenzetu wa bajaji. Hivi ninavyokuambia, Jumanne au Jumatano kuna dereva wetu mmoja amepita maeneo ya Engo, lakini akakutana na kadhia ya kupigwa na wenzetu wa bajaji. Sasa ikaamsha hisia kubwa kwamba kwa nini tunafanya kazi kihalali, tunalipa mapato, tunalipa LATRA, alafu leo tunanyanyasika kwenye haki yetu, alafu wanapewa haki watu ambao sio haki yao. Hiyo ndo changamoto ambayo ipo. Lakini asubuhi alikuja Mheshimiwa DC, ameweza kuzungumza na madereva, lakini madereva walikataa, wakamwambia wanamhitaji RC, hawahitaji yeye kwa sababu Mheshimiwa DC kasha play kwenye pati yake na hatuna lawama naye, kwa sababu toka mwanzo tumekuwa tukishirikiana naye kwenye vikao na maelekezo mengi alikuwa anatoa, lakini wasaidizi wake wamekuwa wanamkwamisha. Sasa tukataka angalau Mheshimiwa mkuu wa mkoa sasa aje na yeye aplay kwenye pati yake, tuone kama watamdharau kama walivyomdharau Mheshimiwa DC.
Lakini asubuhi nakumbuka kama Mheshimiwa DC alitoa maelekezo ama maagizo kuhusiana na kwamba bajaji ambazo hazijasajiliwa zikamatwe. Sasa sijajua kama maagizo ya Mheshimiwa DC yameshafanyiwa kazi mpaka sasa.
Ninapokuambia bado, na huo ndo mgogoro kwamba tunaamini kwamba Mheshimiwa DC kila siku anatoa maelekezo lakini hayatekelezwi. Kwa nini hayatekelezwi? Ndio masuala ambayo tunajiuliza na sisi pia tunakosa majibu, kwa sababu kwa mujibu wa mfawidhi wa LATRA amesema bajaji ambazo zimesajiliwa kwenye jiji la Arusha ni bajaji 350, lakini zilizopo ni zaidi ya 3000. Sasa unajiuliza swali, kama yeye ndo mdhibiti na yeye anajua kwamba bajaji zaidi ya 3000 zipo na yeye amesajili 350, hizi nyingine zinafanya nini kwenye jiji? Kwa nini haziondoi? Kwa nini hazisimamii kwa mujibu wa sheria? Ndio masuala ambayo tunajiuliza, tunakosa majibu, na ndio amepelekea leo hii kusitisha huduma. Lakini kwa maelezo ambayo tumeelezwa, kwa vikao ambavyo tumekaa pale kwenye ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Levolosi, tunaamini sasa kuanzia kesho anaenda kushughulika nazo, na ndio maana sisi kama viongozi tumekubaliana sasa kwamba turudishe magari barabarani kuanzia kesho, watu wapate huduma kama kawaida.
Okay, kwa maana hiyo kuanzia kesho usafiri utakuwa kama kawaida.
Bila shaka utakuwepo kama kawaida.